Alhamdulillahi alqaimi ala kulli nafsin bima kasabat wa ala alihi wa ashabihi ma tayassarat min at-ta'ati ma tayassarat. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia kila mtu ajihesabu nafsi yake, yale ambayo kwamba aliyoyavuna na aliyoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuihesabu mtu nafsi yake ni ibada miongoni mwa ibada. Kuihesabu mtu nafsi yake alilolitenda, alilolizungumza, alilolisikiliza, alilolifanya ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanamfanya mja akawa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kila mtu ajitathmini na lazima kila mtu ajitambue kati yake yeye na muamala wa Mola wake. Kujitambua kimatendo ya kheri, kujitambua kimatendo ya shari. Kimatendo ya kheri ajue niliyoyafanya ya kheri niendelee nayo nisikatishe, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kunilipa, na matendo ya shari kuyaacha, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akanitupa nikawa nje ya rehema zake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akanifanya nikawa mbali na yeye. Lengo letu ni Allah, ibadallah, waja wa Mungu. Hatuna mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo ametuumba na yeye ndo ambaye kwamba ataturudisha. Yunabbau al-insanu yawmaidhin bima qaddama wa akhar bal al-insanu ala nafsihi basiratun. Mwenyezi Mungu anatuambia katika hii aya, ndani yake kuna muhasabatun nafsi. Uihisabu nafsi yako na mimi nihisabu nafsi yangu. Binadamu atapewa habari siku ya Kiyama bima qaddama wa akhar, ay bi awwali amalihi wa akhirihi, yale aliyoyatenda tangia mwanzo alivyoumbwa mpaka alipokufa, mwanzoni kwake na mwisho kwake, bi awwali amalihi wa akhirihi bima qaddama wa akhar. Hakuna chochote ambacho kwamba hautopigiwa hisabu kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu Mwenyezi Mungu atakupigia hisabu. Na ndio maana amewaweka viumbe wengine wawe kwetu sisi watu hisabu, ili sisi tuhofu, tuogope, tujue kwamba tunahesabiwa katika kila pembe. Angetosha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake angetosha, lakini akaona subiri niwape viumbe wengine. Tuna viumbe wengine tunatembea nao na wanatuandikia tunayoyafanya kila mahala, kila sehemu, kila wakati, kila neno. Yote kuonesha ya kwamba muamala wa Mungu unataka hisabu. Bali linsanu ala nafsihi basiratun, binadamu mwenyewe kwenye nafsi yake basiratu, ay shahidun, wewe mwenyewe unajijua, wewe mwenyewe unajifahamu. Leo kama haujifahamu, shahidun basira yantiqu jawarihuhu biamali, ndo basira. Viungo vyako vitakuja kutamka kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Yantiqu jawarihuhu biamali. Hapa unajifanya hujitambui, hapa unajifanya hujijui. Kuihisabu nafsi yako shida. Mtu ana muda wa kuhesabu mambo yake, mapesa, miziki iliyoingia kwenye mtandao wake, mambo yake anayoyafanya kwenye akaunti zake, mambo yake anayoyafanya kwenye muamala wake na biashara zake, hodari wa kujihesabu. Lakini kuihesabu mtu nafsi yake hawezi kukaa, nimefanya 1 2 3 4 5. Ukiachilia mbali, tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wameveshwa mapambo ya karama waliokuwa mabakhili ndani ya mwezi wa Ramadhani, wametoka ndani ya mwezi wa Ramadhani wakiwa makarimu, wameveshwa mavazi ya uchamungu waliokuwa maasi, mafedhuli, mabaradhuli, waliokuwa wanapenda uongo wametoka katika uongo, Mungu amewavesha mapambo ya kuwa wakweli. Waliokuwa wanapenda uzinzi, Mungu amewatoa kwenye uzinzi, wamewaleta kwenye ifa. Wanajua nini namna ya kujizuia na Mungu wao, wasifanye uzinzi na uchafu.
Waliokuwa wanapenda kuangalia vitu vya haramu, kuangalia mapaji ya haramu, uso wa haramu, picha za haramu, Mungu amewatoa. Waliokuwa wanapenda kuangalia wenzao kwa kuwadharau, kwa kujivuna wao, kwa kujidai, kwa rangi, kwa pesa, kwa uwezo, kwa nafasi, Mungu amewatoa, amewanyanyua juu, amewatoa katika udhalili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, lillahi alhamdu wal minna. Muhasabatu nafs kabla ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Ametuongezea viumbe wengine ili wawe na sisi. Mungu anasema unao viumbe, unapokwenda popote wanahifadhi, wanachunga, wanahesabu. Wewe si uhesabu yale ambayo kwamba unayoyatenda. Yahfadhunahu min amri llah. Mpaka chooni. Ukiingia chooni wao hawaingii kwa sababu wao watukufu, kiraman katibin. Ukitoka msalani kila kitu Mungu anapa ilham ulichokifanya. Ukiingia sehemu ya uchafu, ya uzinzi, ya mahala pachafu hawaji, wanakaa nje. Ukitoka Mungu anapa kila ulichokifanya. Ukifanya tendo la jimai hawapo, sehemu sio nadhifu, sio safi. Ukitoka Mungu anapa ilhamu ya kila kitu. Angalia Mungu anavyotupenda. Alafu ukifanya jambo huyo malaika wa kulia likiwa la kheri, haraka haraka anaandika, kwa sababu anapenda ufanye kheri na amezoea kheri na hapendi kumuudhi Mungu wake. Huyu rakibu wa atidi wa kulia. Ukifanya jambo baya, tukifanya jambo baya hatujajihesabu, lisali moja, masaa mawili, matatu, manne, matano, masita, mtu hajarejea kwa Mola wake wala kujipigia hesabu na kusema nimemkosea Mungu wangu nikatubia. Masaa 6 yamepita, malaika wa kulia anamwambia malaika wa kushoto, uktub arahana Allahu min, hana maana, andika. Masaa 6 yote anashindwa kurejea kwa Mungu wake, andika. Lakini ukifanya na kuachia, yeye ndio kiongozi. Malaika kushoto hana kauli, ananyamaza kimya. Yakipita masaa 6 haujarejea kwa Mungu wako, anamwambia uktub arahana Allahu min, andika. Nini maana arahana Allahu min? Wanakuombea dua ufe, wanakuombea dua ufe, arahana Allahu min, Mungu mtoe duniani afe, kwa sababu hawapendi maasi, hawapendi madhambi, hawapendi Mungu wao akasirikiwe, hawapendi Mungu wao akasirishwe, hawapendi Mungu wao akasirike. Muhasabatu nas, yale tuliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani tuendelee nayo, na ndio maisha ya Muislamu. Maisha ya Muislamu, yale maisha ulioishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, hayo ndio maisha yako halisi, na ndio endelea hayo, sio yakatike, hapana. Yakiendelea na Mungu anazidi na sisi kutufanya tukawa karibu na yeye. Tunataka nini zaidi ya Mungu? Kuna jambo gani tunalolitaka zaidi ya kuwa karibu na huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani chingine? Kuna nini katika moyo wako na moyo wangu zaidi ya Mungu? Vingine vyote ladhaidhu dunia vinaondoka tu. Ukimpata Mungu ndio umepata kila kitu, na ndio rafiki wa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo matendo ndio yatatufanya mimi na wewe tukawa karibu na yeye. Tulikuwa baadhi ya watu tunakatana udugu kabla ya Ramadhani, tulikuwa hatutambuani kabla ya Ramadhani, tulikuwa hatuongei kabla ya Ramadhani, tulikuwa hatusaidiani kabla ya Ramadhani. Tena baadhi ya watu walikuwa wanakatana kabisa. Kuna wengine walikuwa hawazungumzi, wana miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, mwaka mmoja, na wanajulikana na wanatambuana. Wengine mwezi hawajui. Faman hajara fawqa sanatin fakaannama huwa kasafa kidamihi. Hawajui maneno ya Mtume Muhammad katika hadithi ambayo kwamba amepokea Imam Abi Daud, man hajara akhahu fawqa sanatin fahuwa kasafa kidamihi. Ukiwa hauongei na mwenzako mwaka mzima, Mtume anasema kama vile wewe umeua. Dhambi yako imekwenda juu, imekwenda juu, umekuwa umefanya kama dhambi kubwa. Katika miongoni mwa madhambi makubwa saba ni kuua. Baada ya kumshirikisha Mungu, uchawi, baadaye alqatlu, kuua, midhambi mikubwa saba. Huongei na mwenzako mwaka mmoja, Mtume anasema kasafa kidame, huyu mtu anakuwa kama vile ameua. Umeua mwaka mzima, leo miaka mingapi? Wengine mpaka wanakufa. Wa immata mutahajirani fala yajtamiani fil jannati. Mtume anasema kwenye riwaya nyingine Imamu Tabarani, wa immata Wakifa hawaongei, hauongei na mwenzako miaka miwili, miaka mitatu, mwaka, hamuongei, hakuna sababu. Ndo hizo dunia, hakuna chengine, ndo kuto kuhesabu mtu nafsi yake. Fala yajtamiani fil janna, Mtume anasema hawakutani peponi. Hauongei na mwenzako, haukutani naye peponi, hauwezi kukutana naye peponi. Kisa nini? Mali. Kisa nini? Mke, mwanamke, mchumba wala amemchukulia mchumba wangu, hujamuoa, sio mkeo. Kisa nini? Urafiki. Kisa nini? Uongozi. Kisa nini? Hakuna la maana. Muamala uendelee, ule wa mwezi wa Ramadhani uendelee. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuja mmoja katika masahaba anaitwa Fudail, akamwambia ya Rasulullah, inna fulanatan tasumu an-nahara wa taqumu al-layla wa hiya sayyi'atul khuluqi tu'dhi jiranaha bilisaniha wa fi riwayatin sawamatun qawamatun. Kuna mwanamke mmoja hodari sana ya Rasulullah. Fudail anamsifia huyu mwanamke kwa Mtume Muhammad, hodari, anasimama usiku kufanya ibada ya Allah, anajipendekeza kwa Mungu usiku, anaswali tahajjudi na maswala mengine na dhikri nyingine, lakini vile vile sawamatun bin nahar, hodari wa kufunga, wachilia Ramadhani na miezi mingine, hodari wa kufunga, lakini ana tabia moja, sayiatu hiya sayiatul khuluqi, hana tabia mzuri, tabia yake mbaya. Darasa tulilolipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, muhasaba, tabia mbaya, sio kuswali peke yake na kufunga ndio dini, hapana. Mtume alikuwa anafundisha kwamba ukae ujihisabu na muamala nao ni dini, lakini muamala wake ulikuwa mbaya kati ya nani na Mungu wake? Hapana, na Mungu wake mbona katengeneza au ya faradhi anayafanya usiku, anasimama anajiongeza, anasoma Qur'ani, lakini kipengele gani alikuwa anakosea? Alikuwa hakai vizuri na mwenzake, hana muhasaba wa kujihesabu nafsi yake. Sayiatul khuluq, anamkera jirani yake, anamuudhi jirani yake, anamtolea maneno machafu jirani yake. Akisikia jambo baya kwa jirani yake ndio wa kwanza kwenda kulitangaza, sio yeye amsaidie amfichie, hapana. Akisikia jirani yake ana dhiki atamsaidia, alafu akishamsaidia anaenda kusema kwa watu, ana moja mbili tatu, hana kabati yule, ana moja mbili tatu, nguo anaweka kwenye kapu yule, ana moja mbili tatu, yule anatembea na fulani. Mtume akasema la khaira fiha hiya min ahli an-nar. Hana maana. Hivyo vitendo anavyofanya ni vitendo vya watu wa motoni, wala Mungu hajampa sahihi tayari, hapana. Kwa nini vitendo vyake vya motoni? Kwa sababu hata kama muamala na Mungu wake alikuwa anafanya, inabidi ufanye muamala na wenzako. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar bal al-insanu ala nafsihi basira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Qulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fafuzul mustaghfirin wa najat at-taibin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuihesabu nafsi miongoni mwa ibada. Sikio linafanya nini? Linasikiliza nini? Lisikilize kile kitu ambacho kwamba Mungu anakiridhia. Na ndo tulikuwa hivi katika shule ya Ramadhani. Mguu unakwenda wapi? Mguu uende sehemu ambayo kwamba Mungu anairidhia. Usiende mguu kwenda kujitia madhara. Usiende mguu kwenda kumdhuru mwenzako. Muislamu na asiyekuwa Muislamu, ujitahidi uishi na watu kwa vizuri mpaka wanyama. Mkono unakamata kipi cha halali? Mkono ukamate kilichokuwa chako unachojua hiki cha halali. Jicho linaangalia nini? Haya ni mafunzo yaliyokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Farji, sehemu ya siri kuihifadhi, ni muhasabatu nafsi katika kila kiungo. Kama leo hatujahesabu viungo vyetu, vitakuja kutuhesabia sisi siku ya Kiyama. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaktubun. Tutaifunga midomo yao. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, mikono ndio itakayozungumza. Wa tashhadu arjuluhum, na miguu itatoa ushahidi. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wameyatenda. Maana yake nini? Kullu udwin yasduru minhu, kullu udwin Yantiqu bima sadara minhu, kila kiungo kitatamka yale uliyoyafanya. Kila kiungo. Kuhisabu nafsi maana yake viungo hivi kuvihisabu na kuvihifadhi, tusimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kuhifadhi mtu na kuhisabu nafsi yake katika matendo ya kheri vile vile, ukiachilia mbali matendo ya shari. Tupo katika mwezi wa Shawwal, sita tusizisahau. Miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinamfanya mtu akawa karibu na Mwenyezi Mungu Mola wake, man sama Ramadhana fashaharuhu bi'ashrati, Mtume anasema mtu atakayefunga mwezi wa Ramadhani huo mwezi mmoja, fashaharuhu bi'ashratin, sawa na miezi 10. Wa man sama sittata layalin ba'da alfitri fadhalika siyamu sanati, na mtu ambaye kwamba atakayefunga siku 6 baada ya Ramadhani, ukijumlisha 6 sawa na miezi miwili, umefunga mwaka mmoja. Ni vitu vya kujitathmini ili wewe ujiongeze kwenye shari tuache, kwenye kheri tufanye. Mmoja katika watu hapa ni Israel, Mtume anamzungumzia katika riwaya Imam Ahmad. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba sio mwenye kuihesabu nafsi yake. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba hana kuichunga nafsi yake katika mambo mabaya. Yeye atakaloliamua ndo hilo hilo, hasa kwenye mambo maovu ya shari. Hajui muamala na Mungu wake. Siku moja akawa anampenda, kuna binti alikuwa anampenda sana, mtoto wa baba yake mdogo, anampenda kweli kweli, kama ilivyokuwa mwanamume akimpenda mwanamke. Akajaribu kumvutafuta, kumtakataka, kumuongaonga, kumtongoza tongoza, akawa anakataa yule binti. Alikuwa na msimamo wake. Lakini siku ya siku ikapelekea akawa ana dhiki, ikabidi autoe mwili wake ampe, nige, akampa pesa. Alipokuwa amekaa juu yake anataka alifanye lile jambo la uzinzi, la uchafu wa zinaa, yule mwanamke akatetemeka, irtadat wabtakat, akatetemeka, alafu akalia. Kifi akamwambia, mayubikiki, kinakuliza nini wewe? Akamwambia, hadha amalun ma amiltuhu qat wama hamalatni alayhi illa alhajatu, hili jambo unalolifanyia hili mimi sijawahi kulifanya la uzinzi, na hakuna kilichonipelekea mimi nifanye isipokuwa ni haja, nina shida, nina dhiki, niache, usinifanyie hili jambo. Angalia alivyohesabu nafsi yake pale pale. Akamwambiaje? Akamwambia, awatafaalina makhafata, unafanya hili jambo lakini unamwogopa Mungu. Akarudi kwenye nafsi yake akasema, mbona mimi ndo kazi yangu hii, mimi ndo jambo langu hili, ndo kazi yangu hii, na ndo wengine wapo hivyo hivyo, ndo kazi zao. Kabla ya Ramadhani walikuwa hivyo, na ndani ya Ramadhani walikuwa wanafunga mwezi wa Ramadhani, fikra zao na mawazo yao walirudie tena baada ya Ramadhani. Lakini alihisabu nafsi yake pale pale, famata min lailati, akatoka akaacha lile jambo na akampa zile pesa. Famata min lailati, Mtume anasema usiku ule ule akafa. Amehisabu nafsi yake, alipotoka usiku ule ule akafa. Mtume anasema kwenye hadithi, fa asbaha maghfuran ala babihi inna Allaha ta'ala qad ghafara lilkifli fa'ajaba an-nasu min dhalik. Asubuhi watu walipoamka wakaona katika nyumba yake mlangoni, jamani, huyu mtu aliyokuwa asi, mshenzi, mzinzi, fedhuli, kazi yake kuchukua wake za watu, Mwenyezi Mungu amemsamehe dhambi zake. Aliingia kuswali, alifanya ibada, alitoa sadaka, alitoa zaka, alifanya nini? Kitendo cha kujihesabu nafsi yake pale pale, ana ahra bidhalika laki. Kama wewe ndio unaogopa hivi, ndio hujawahi kufanya, basi mimi hapa ndo inabidi zaidi niogope, kwa sababu ndo kazi yangu hii. Na ndo sifa za watu wengine wanajisifu kutoa bikira za watu, yeye ndo sifa yake kubwa, lakini akaacha pale pale, waliyadhu billah. Alipoamka asubuhi watu wana jamani, amesamehewa. Kuna nini? Mtume anasema faajaba an-nasu min dhalik, watu wakashangaa kuna nini? Kwa nini? Kwa sababu Banu Israil alikuwa mtu akifanya dhambi, Mungu ikimuudhi hiyo dhambi, wao aliyefanya dhambi akaamka asubuhi anakuta kumeandikwa kwenye mlango wake. Ndio alikuwa hivyo. So sisi ummati Muhammad, ukifanya dhambi unaenda kukaa kwenye ukuta unaomba msamaha Mungu wako. Ukifanya dhambi unaenda kutawadha, dhambi zingine zinafutika. Ukifanya dhambi ukitoa salamu, ukipiga na mkono na mwenzako, dhambi zingine zinafutika. Ukifanya dhambi kutoka hapa hatua unaenda msikiti wa mbali, zile hatua zako zinafuta dhambi. Ukifanya dhambi ukisoma Qur'ani, dhambi zinafuta. La, wao ukifanya dhambi asubuhi unaandikwa kwenye mlango, fulani amefanya dhambi fulani, fedheha kwa watu.
Ndio maana watu wakashangaa, jamani, kwa nini huyu mtu amesamehewa na huyu mtu asi? Mtume ndo anawaambia maswahaba, alihisabu nafsi yake. Pale pale kitendo cha kuhesabu nafsi yake, na Mungu lile lile jambo akalikubali, akawa mtu wa peponi. Kuihesabu mtu nafsi yake. Mtume hakuwa mchafu mchafu wa maneno, hisabu nafsi yako. Mtume hakuwa hodari hodari wa kutaka kujulikana, babako mamako, hakuwa hivyo. Ukikaa sehemu unataka watu wakujue kama wewe fulani, uzungumze neno fulani watu wakusikie. Mtume hakuwa hivyo. Makana fahishan wala mutafahishan wala badhi alkalam. Alikuwa anachagua neno la kuzungumza. Neno hilo lihesabu. Unajua hili neno nitakuwa karibu na Mungu wangu, liseme. Sitokuwa karibu na Mungu wangu, liache. Kwa watu utapata faida, na kwa watu utafurahiwa, na kwa watu watakupenda. Kwa Mungu je, una nini? Alipokuwa Mama Aisha anazungumza na Mtume, akapita mwanamke mmoja. Mama Aisha akasemaje? Ya Rasulullah, innaha la tawilatu dhail. Umemuona yule? La tawilatu dhail, mrefu kwelikweli, mpaka guu yake inaburuza chini, mrefu. Mtume akamwambia ilfadhi, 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 ilfadhi. Ai, irmi ma fi fiki, irmi ma fi fiki. Umemsema vibaya, umemsema vibaya. Aya, tema hiyo nyama uliyokula, si umemsengenya? Umemsengenya, tema nyama uliyokula. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, umekula nyama yake, umemsema vibaya, tema. Kwa muujiza wa Mtume Muhammad, Mama Aisha anasema falafadhtu bid'ata ay qit'ata lahmi, nikatapika nyongo mpaka kikatoka kipande cha nyama. Kwa nini? Muhasabatu nafsi, hapa hapa duniani uhisabu nafsi yako kabla ya akhera, kwenye biashara zako, kwenye muamala wako, kwenye watu wako, kwenye familia yako. Ilikuwa hata muda mwingine mtu akikosea, bahati yako nimefunga wewe. Hata mkeo kuna jambo, bahati yako nimefunga. Ndio muamala huo huo baada ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad man fadala rasulullah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بخير العشرة الكرام وزاد نبيك المصطفى أنا ما يحبب ذكر وشفت إخلاص الصفا وأن الأنصار المهاجرين تابعين لهم بإحسان لهم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك من خلقت جميع الأشياء وملك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.